Sagala Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Lakini kaka, si tulikuwa tushamaliza kila kitu? Nini tena kilibaki?
Hapana. Kumbuka kwamba marehemu bibi yetu ndo alomtaka afanye hizi kazi, lakini wewe kwa sababu umeshatekwa na wazungu ukakataa. Na huyo ambaye anamsumbua si mwingine, ni nafsi ya marehemu bibi. Lakini yule kiumbe nilishamtoa muda mrefu na yuko kwenye himaya yangu, na ndio maana unaona kila ikifika wakati anadondoka na kupoteza fahamu. Kwa hiyo ni vyema ulipopata akili kumrudisha hapa.
Mimi kaka sitaki binti yangu awe hivyo hata siku moja. Kumbuka kaka, kila mtu na maisha yake. Na kila mtu ana jambo lake ambaye amelichagua afanye nini. Sitaki kabisa mambo ya marehemu bibi, sitaki kabisa binti yangu apate na jambo lolote, sitaki achague kabisa maisha yetu ya vijijini. Hapana, tumwache na maisha yake.
Hilo haliwezekani. Nadhani sikulichagua mimi wala wewe. Aliyemchagua ndio anayemtesa kwa sasa na nafsi yake kumsumbua.
Kwani hakuna namna yote kaka kumsaidia?
Hilo ambalo unalolitaka wewe halitowezekana, na tukilazimisha tunaweza kupelekea kupata umauti. Labda nafikiri ipo namna ya kufanya kama utakuwa upo radhi.
Ah, nipo radhi. Nipo radhi kaka. Nataka binti yetu aondoke kabisa katika matatizo hayo. Nipo radhi. Chochote mimi naweza nikafanya.
Swadakta, naweza kunisogezea sikio lako?
Hiyo mimi sipo radhi. Sipo radhi kabisa. Kaka, tuko tunazidi kuingia katika ushirikina, yani tunazidi kuzama katika msitu wa ushirikina. Hiyo sipo radhi bro.
Basi ni vyema. Kama ni hivyo, unaweza kuondoka na mtoto wako.
Oa tuondoke bwana mwanangu.
Ngoja wewe, ngoja kwanza. Wewe toka huko unaniburuza tu kama kenge, wewe uogopi. Ishashindikana mimi. Mimi napigana na mizimu kule kwenye kilinge inaniogopa. Leo eti uje wewe.
Kigozi, tuondoke mwanangu bwana, acha kuzingua unajua. Acha kuleta mapepe.
Eti Kigozi, wewe kitu ambacho umechelewa ni kulijua jina langu. Naitwa Kiepe. Wewe unaitwa nani? Maana pale kwa mzee Choo unapishana pishana tu kama tuko stand.
Sikiliza babu. Wanita Abu aka Kapile. Umenielewa?
Kuna majina mengi kama Alikiba na majina mapya, kila mmoja ananiita, wananiita kipusa.
Tulia sasa. Tulia.
Chatulia.
Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe safari hii tunakwenda kwa mkuu wako. Usiniletee mapepe.
Sasa kama kwa mkuu wangu usingesema tu mapema. Ya, unakuwa kama eti kananiposti. Mimi niko tayari, uko hivi. Unakuwa kama kale nyumbani nyumbani nyumbani. Ninapakumbuka nyumbani nyumbani.
Tulia! Tuondoke. Tuondoke bwana.
Yeah, baba.
Sawa kaka. Nipo radhi, tutafanya hivyo.
Ili mradi tu binti yetu apone. Tena ikiwezekana kaka tufanye leo leo ili niwahi kurudi.
Hilo haliwezekani, kwa sababu muda uliokuja na siku ulioingia ni ya matambiko. Kwa hiyo kuwa na subira mpaka matambiko yapite,
Lakini kaka, unafahamu fika kazi zetu mjini. Nimeaga nimekuja kwenye msiba, na kama unavyofahamu msiba wetu sisi siku moja siku mbili tushazika tayari. Natakiwa nirudi kule. Naomba ufanye ufanyavyo leo leo tuweze kulifanikisha hili ili niweze kurudi na binti yangu.
na mimi siwezi kuingia kwenye hilo. Na wewe kama unataka kuwahi kazini, basi unaweza kwenda, binti yako kamwacha hapa. Itakapokwisha matambiko nitaweza kumshughulikia.
Hilo kaka, saa jingine nalo gumu kabisa hilo. Eh? Nitamwachaje sasa? Unaona jinsi gani alivyo, kila kitu anaogopa, mpaka mwenyewe anajiogopa.
Basi unaweza kuondoka naye kama hawezi kubaki.
Sawa kaka, nitamwacha. Nitamwacha. Lakini kaka, nakuomba chonde chonde binti yangu nimkute mzima. Na kujua kakaangu, ukawii kubadilisha mambo hapa. Ukatuzikisha mgomba kule, mtoto ukamweka msukule ndani brother. Nakuomba tafadhali.
Kama ningetaka hilo, hata wewe ningekuwa nishakuweka msikule tokea zamani.
Eh? Nashukuru kwa hilo kaka. Na vipi kuhusu gari?
Kuhusiana na gari yako, pale ulipoona imepotezwa ndipo utakapoikuta.
Sasa na mguu tena mpaka kule eh?
Kama ulivyokuja.
Ekagana yombe namalangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale namalangwano yo nogitale. Nogitale.
Ndugu yangu Kipunje, huyo mwenzako yupo wapi?
Namba. Ametoka mara moja, ameenda kutafuta mafenesi, maana alisema namna mafenesi.
Sasa nilikuwa na maongezi na wewe.
Sawa, tunaweza tukazungumza tu.
Ni mara mbili sasa namuona mkewe mzee Chendo anakuja hapa. Vipi, kuna nini?
Siwezi kukuficha dadangu, yule mwanamke unayemuona anakuja hapa alikuwa ni mwanamke wake rafiki yangu, na hapa rafiki yangu yupo kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuondoka naye mjini, kwa sababu inaonyesha kabisa mzee Chendo amemloga yule mwanamke.
Sasa naomba nisikilize ndugu yangu, tena ya kuingia akilini. Hayo mambo ya watu ya kuingilia sitaki. Usije ukatafuta matatizo na mabalaa kwenye hii familia. Na unajua nimebaki mimi na wewe tu, hakuna mwingine. Kuona kuomba sana uachane nayo mambo. Unamjua yule mzee anaogopeka kijiji chote hichi, si unanielewa? Naomba uwe makini kuingilia mambo ya watu. Hicho unachokitafuta utakipata.
Mkunde, unatoka wapi?
Natoka pale bondeni mume wangu.
Kufanya nini?
Nimeona tumbo linanisumbua, hivyo nikaona nikaangalie dawa.
Sawa, we ni mgeni huku na miti ya huku ijui sheria zake. Huwezi kuchimba mti wowote bila kuuomba. Hebu niangalie hizo dawa ambazo ulienda kuchimba. Tangulia nyumbani, nadhani unafahamu kama kuna ugeni. Nenda, nitakukuta huko.
Sawa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kulifanyia kazi.
Sio lifanyie kazi peke yake. Naongea hapa kama dada yako niliyebakia. Si unanielewa? Kama utaki kuelewa, nitatumia maamuzi yangu mimi kama dada yako. Wewe na wewe mwenzako mtapajua huko mtakwenda kuishi.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Kingine, huyo mke wa mzee Chendu kama anataka kukutana na huyo mtu wake, wakutanie huko, sio hapa. Nimemaliza.
Na mganga, kijana wako si ndo huyu?
Ndo yeye.
Yaani hapa sio kutoroka tu, kama nimerudishwa Milembe. Weka pile, haujui.
Kijana wako mtata sana. Yaani nimetoka naye huko na kuja naye kwa mbinde sana. Yaani bado kidogo nimtie magumi njiani.
Mkubwa wangu sema kimeumana nimuoneshe huyu.
Mimi niseme tu nashukuru sana kwa msaada ambao umenifanyia.
Haina haja ya kunishukuru sana, kwa sababu umenisaidia pakubwa mno. Kwa hiyo mimi uwepo wangu bado nitaendelea kukusaidia sana.
Kijana wangu, uko sawa?
Mimi niko sawa mkubwa wangu. Yaani hichi ni kifungo huru. Na enjoy mama, na enjoy.
Asante sana. Unaweza ukaniacha naye hapa.
Sawa. Alafu da mganga, kuna jambo moja nataka unisaidie.
Jambo gani?
Mbona kama unataka kutoka? Unataka kwenda wapi?
Nilitoka kuangalia angalia tu mazingira tu.
Kumbuka we ni mgeni katika hiki kijiji. Vipi kama ukipotea?
Sio mgeni sana, niliwahi kujaga likizo.
Samahani, kuna swali kidogo naomba nikuulize. Nimeona namuita Chendu baba. Ni babako kivipi? Ni babako mkubwa, baba mdogo au ni babako mzazi?
Kwani baba hakukwambia? Ni babangu mkubwa.
Hivi unaweza ukaniambia kazi anayofanya babako mkubwa?
Kazi anafanya baba mkubwa ni
Basi tutaongea baadaye kidogo, sawa?
Kuna kijana hapa kijijini anaitwa Mkuza. Huyo namsikia sana, lakini bado sijawahi kumuona. Lakini nahisi kama nitampata huyo kijana, basi anaweza akanisaidia haya mambo yangu. Nasikia kijana mahiri sana.
Kwa nini?
Huyu kijana kwa mambo yake ambayo nayasikia hapa kijijini, na mimi nikiungana naye tukawa kitu kimoja, anaweza kunisaidia.
Basi sawa. Kama kwako unaona iko sawa, hakuna shida. Fanya chochote ambacho unakihitaji.
Basi sawa, Baluza. Baluza.
Litibaluza.
Wewe mkaidi sana.
Heshimu tu serikali. Mkubwa wangu huyu.
Uko sawa?
Mkubwa wangu niko sawa, kiepe amuia kabisa, umeona? Ukiangalia hata mikono yangu na miguu yangu ni mimi yule yule, japokuwa sina misumari, ila hata nguo zangu kiashirio tosha ni mimi.
Sasa nisikilize.
Sawa mkubwa wangu.
Nimekutoa kwa Chendu lakini najua bado Chendu ataendelea kukufuatilia. Tutabaki hapa mpaka pale tambiko zitakapoisha. Usitoke kwenda sehemu yoyote. Kuna kazi yangu bado nataka kuimaliza.
Humu tu, yani mimi siwezi nikatoka. Hapo hapo nakazia yani. Na mimi nikitoka nitakuwa nimejitakia mwenyewe. Kwanza nimemishi vindizi ndizi.
Sasa mpenzi wangu, unakumbuka nilikuomba unipe dawa ya kupotea na kutokezea, na leo usiku ndio siku ya mwisho ya mitambiko, na ulisema mitambiko ikiisha unanikabidhi. Niliamua tu nije hapa nikukumbushe hilo.
Sawa, ila kuna jambo bado sijalikamilisha.
Jambo gani hilo?
Kitu ninachokihitaji ni damu ya mimba changa.
Damu ya mimba changa. Sawa, kuna sehemu ipo naweza nikaenda nikaichukua na nikaileta. Ni kwa mdogo wangu ambaye tunachangia baba. Hapa namaanisha Memena, ni mjamzito. Naweza nikaitoa ile mimba na nikakuletea.
Sawa, utafanya jambo zuri sana, ila ukishanikamilishia jambo langu, na mimi jambo lako nitakukamilishia bila wasiwasi wowote. Ila hakikisha nikishakupa uchawi usifanyie jambo lolote baya. Nadhani tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nimekuomba tu kwa sababu ya huwa napenda sana unavyotoweka na kutokezea. Kwa na mimi nataka niwe natoweka fyu, afu ninarudi fyu. Hicho tu ndo nataka, hamna kingine.
Sawa basi, haina shida. Subiri niende nikajiandae, maana unajua leo ni siku ya tambiko. Nadhani tutaongea siku nyingine.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bangosha bose balepelanya.
Nogitale namala ngwano yo nogitale. Nogitale namala ngwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Lenile simanzi bano balegalo chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa.